Juu mimi nina imani kwamba kiwango na mtazama najitahidi kupeperusha neno lake, kiwango ambacho nastahili nasikia Mungu aniwezesha kumuinua, ndicho mimi ninaona sasa. Vita ni vizuri ikiwa zimetokana na Yesu. Vita ni mzuri wapendwa, vita ni mzuri, lakini zikiwa zimetokana nani? Na Yesu ni mzuri, sababu Mungu anasema mkiwa ndani yangu hakuna silaha itakainuliwa kinyume nanyi na maisha yenu itakayofanya nini? Itakayofanikiwa. Ukiwa ndani ya Yesu, hata nani akuinukie, hata serikali, hata nani wainuke, ukiwa ndani ya Mungu hakuna mtabwekekwa kama umbwa, mtabweka, na ukifika mahali pale unawanyamazisha. Kwa hivyo wapendwa, tujikazeni. Ni sisi hapa, hakuna wengine, ni sisi juu wale tunajua amefanya nini. Mama Moses alikula kona, alikula kona. Mama Peshu namuonanga,
Huwa tunakutana tu kama
si alikula kona huyo? Sasa unaweza sema ni dada yako, eh?
hayuko lakini.
Sasa wewe sasa unahesabu ni kama una rasa, mshirika wako amekula kona. Yeye amependa dunia sana, anataka kutembea kidondoza dondozea vijana huku nje. Ukitamani kuvaa wanaume akutamani, kwa nadhani watakuchukia. Watakutamani juu umewavalia mavazi ambayo inapendeza mioyo yao. Watakutamani, wakuita sweetie, wakuite baby, wakwambie uko sawa. Ni sawa. Maneno ya mapepo akikukaribisha katika ziwa la moto, utakaribishwa sana, lakini ukivaa mavazi ya kujistiri utaonekana kana kwamba wewe ni mshamba, na washamba ndio watarithi ufalme. Unafikiri kuvaa nguo mrefu ni kazi ni rahisi Nairobi ikiwa imechafuka hivi? Wewe unafikiri mwanamke kuvaa nguo mrefu alafu amekata tu nywele anakaa bongalala? Wewe unafikiri ni rahisi kama hajapewa kumjua Mungu vizuri? Na wanawake karibu hata 95% ndio anavaa tule tuvitu tujui tunapeperushwa na upepo, uji wote unaonekana. Tutunguo watu wanasifia kuvaa. Hata ndio zimejaa kila mahali. Hata marinda sasa imefichika ionekani. Kikomboa kiona unapata zile nguo hivi hivi matumbo kati. Matopu ndio zimejaza bei rahisi. Mazile mamarinda hazipatikani, sasa hata hazitolewi. Illuminati zito.